Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest, ni mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online, na kupitia video hii tumeweza kukuletea story ambayo ina trend sana mtandaoni. This time around ni story ambayo inamhusisha ZariTheBossLady, mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, ama tunaweza kumuita ni CEO wa record label ya WCB Wasafi. ZariTheBossLady ana trend sana mtandaoni this time around kutokana na muonekano wake mpya. By the way, tumeona ana bonge moja la shape na design kama anacheza. Kuna video clip ambayo ina trend sana mtandaoni na tumeshindwa kukuletea hapa hiyo video clip kwa sababu za kihatimiliki, lakini of course kupitia video hii utakuwa unamuona ZariTheBossLady kama yuko ndani hivi sebleni anacheza, ana enjoy na anaonesha shape yake mpya, anageuka nyuma, na of course all in all ni kwamba sababu kubwa ya ZariTheBossLady kuposti hii video clip na kutrend sana mtandaoni ni kuonesha the way ambavyo sasa yupo. By the way, amebadilika, ana shape mzuri na ni shape mpya kabisa ambayo hatujaizoea kwa ZariTheBossLady. Bana, ni noma sana. Sasa comment zimekuwa nyingi sana mtandaoni. Kuna ambao wanasema bana, ZariTheBossLady ameamua kubadilisha muonekano ili amtege mzazi mwenzie ambaye ni Diamond Platnumz, na kuna wengi wanasema bana, Diamond Platnumz bora urudiane na Zari kutokana na zoea ambavyo alivyo. So kama tunavyofahamu kwamba Bongo kila kitu kiki happen, basi comment huwa zinakuwa nyingi, maneno pia yanakuwa mengi. By the way, Diamond Platnumz CEO wa record label ya WCB Wasafi anaandamwa sana. Watu wengi wamekuwa wakimtagi, kila mmoja anaongea lake, lakini all in all ni kutokana na shape mpya ambayo ZariTheBossLady ana trend nayo this time around, na kuna watu wanasema kwamba itakuwa anatunzwa kuliko Diamond Platnumz. Kama tunafahamu kwamba Bongo kitu kikitokea tu kitu kidogo, basi watu wanakifanya kuwa ni kitu kikubwa, lakini all in all ni kwamba muonekano mpya wa ZariTheBoss of course upo kizazi, kwani tumeona ana shape fulani hivi amazing bana. Lakini moja kati ya situation ngumu ni pale ambapo umeachana na mpenzi wako ama mke wako, lakini end of the day ukaona anapendeza kinoma noma kuliko ambavyo ulikuwa uko naye. So kila mmoja ataongea lake, lakini pia kuna situation ambayo unakuwa unaipitia. By the way, Diamond Platnumz yawezekana kuna situation ambayo anaipitia au ameshaamua kupotezea kwa kuwa walishakuwa na mahusiano tangia long time kitambo, lakini watu wengi wanasema bana, lakini itakuwa Diamond Platnumz yawezekana anakutana naye ZariTheBoss kisirisiri. All in all ni kwamba wenyewe ndo watakuwa wanafahamu, lakini tukaona sio mbaya, bora tukusogezee hii updates ambayo ina make sana headlines, na kama una maoni yoyote basi drop hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila kitu ambacho tutakuwa tunakidropisha on time. Bana, lakini pia kwa kusubscribe Shafii TV utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, lakini utajihakikishia pia kutopitwa na kila notification ya habari mpya ambayo tunaidropisha kama vile habari za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, so bye bye, Ivan.